Mwenye mimba yuko hivi.
Kwenye exclusive interview mbele ya kamera tuko na moja kati ya msanii ambaye anafanya poa sana, anasumbua pia kwenye kiwanda, Pipijojo. Mambo shwari?
Poa. Shwari.
Umependeza.
Thank you.
Hivi kwa haraka haraka tukiangalia hii mtoko wako unaweza kwa gharimu kama shilingi ngapi?
Sijapiga hesabu kwa sijui.
Wewe huwa kwenye mavazi upigagi hesabu ukiwa unavaa?
Kwa outfit ya leo sijui. Sasa jamani, si vitu vinanunuliwa naomba.
Ndio.
Kwa sijui jumla ni shilingi ngapi.
Yeah. Sasa kwa haraka haraka labda kwa mara ya kwanza pengine watu wanakuona kwa sababu wewe ni msanii ambaye sio mara umekuwa muda mrefu unafanya fanya interview. Pengine kwa mara ya kwanza mtu anakuona. Hebu tupitishe kidogo historia yako fupi ya kutoka Mbeya mpaka ukaja jijini Dar es Salaam kwenye mitikasi ya kimusic.
Hey, historia haiwezi kuwa fupi kwa sababu safari ni ndefu, lakini ipo kwenye mitandao na kila mtu anaweza akaiona.
Okay.
Ndio huyo mimi Pipijojo.
Okay, so far Pipijojo, muonekano wako ni mkubwa sana kwa sababu the way ulivyotambulishwa na Chief Godlove Mwakibete mpaka na matamko aliyotoka, na sasa hivi tunaona umeamua kujisimamia wewe kama wewe. So far tulikuwa tunataka tujue kwamba unastahimilivu hii hali au tulikuwa tunataka tujue kiundani nini ambacho kimetokea.
Yametokea mengi ambayo ndio yamesababisha tufikie hapa, lakini naamini Mungu atanisaidia tu, hili nalo litapita.
Maana ulisema yule ni baba yako kabisa.
Yes, ni baba yangu.
Nini kimetokea sasa? Hutaki kuwa karibu na baba?
Ah, sio kwamba sitaki kuwa karibu na baba, lakini ndio hivyo.
Pia Kenya umesema kwamba mambo mengi sana yalitokea. Mambo gani ya
Mengi mengi ambayo ni kati yangu mimi na yeye, lakini tamko lililotoka la lebo ndio hilo kwamba sipo nao tena.
Ya, pengine turudi nyuma kidogo, ulivyokuja Dar es Salaam, pengine mtu anajiuliza Pipijojo hasa alikuwa anajishughulisha na nini Dar es Salaam kabla ya kuingia kwenye masuala mazima ya kimusic?
Kabla nilikuwa gawinga mimi.
Ulikuwa winga?
Nilikuwa gawinga nauza vitu vitu mpaka simu nauza, yaani kila kitu ambacho unakuwa unakitaka mimi najua machimbo.
Sasa hivi umeacha hiyo biashara ya uwinga?
Tafanya lini jamani?
Kuna watu, kuna wasanii mtu anafanya biashara zake lakini pia anaimba.
Sina biashara kwa sasa. Biashara yangu mimi ni mziki.
Ndio. Ndio. Sawa, nataka kufahamu pia kwa namna, kwa sababu kipindi chetu tunakujua kama Gladi, lakini sasa hivi unaitwa Pipijojo na hilo jina limetoka kwa Chief Godlove bila shaka, na sasa hivi umetamaa na Chief Godlove, pengine makubaliano yapoje kwenye kutumia hilo jina la Pipijojo? Bado utaendelea kulitumia Pipijojo ama utarudi kwa jina lako lile la Gladi?
Hapana, mimi ni Pipijojo kwa sababu hatukusaini mkataba wowote wala sikuwa chini ya lebo. Kwa hiyo nitaendelea kubaki na jina langu Pipijojo.
Makubaliano na Chief Godlove yalikuwaje kwenye masuala mazima ya kukusimamia?
Alikuwa ananisaidia kama mtoto wake.
Hamkuwa na mkataba?
Hatukuwa na mkataba.
Mkataba huo ulikuwa hutaki kuingia ama ni yeye mwenyewe tu alikuwa?
Umri wangu aliona bado haujafika wa kuingia kwenye mikataba au kusaini.
Ndio. Yeye alisema pengine anakuingiza kwenye mkataba labda ukifikia umri wa miaka mingapi?
Alisema tu muda ukifika nitakapoona sasa hivi ni wakati sahihi wa kusaini nitakusaini.
Taarifa iliyotoka ya Chief Godlove kwamba tumeachana na Pipijojo rasmi kabisa, ulikuwa unaijua kabla ama mwenyewe umekuwa surprise mitandaoni kama sisi kuona kwamba Pipijojo ameachana rasmi kabisa na Chief Godlove kwenye kusimamia kimusic?
Nilikuwa pia niliiona pia mtandaoni.
Kwa nini uliona mitandaoni?
Kwa sababu pia ndio ilipostiwa mtandaoni.
Okay, Pipijojo, moja kitu ambacho nilisikia kwa karibu na kuna watu wananiambia pia nikuulize kwamba inasemekana wewe kuweza kustahimili mazingira ya Nairobi, so ukasema uje ukae huko Dar es Salaam sababu ukazoea. Lakini licha ya hivyo ni kwamba kuna watu pia kwamba wanakudanganya, labda uachane na Chief Godlove watakusimamia na wataweza kukufanya uwe mkubwa zaidi ya ulivyokuwa kwa Chief Godlove Mwakibete. Hili nalo unaliweka vipi?
Cha kwanza kustahimili mazingira ya Nairobi, jamani, Nairobi ni sehemu pazuri na ukiangalia sio kwamba yani tulikuwa tupo pale kama kutalii au vile vacation naweza nikasema hivyo. Lakini cha pili, hivi unaona mimi kuna mtu anaweza kanidanganya tu jamani, mkiniangalia mtu anakuja ananidanganya nini? Ananiambia nini cha kunidanganya? Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akatokea akasema kwamba labda toka kwa chief mimi nitakusimamia. Hiyo ni ngumu kwa sababu yule alikuwa kama baba yangu.
Alikuwa ni kama baba yako.
Ni kama okay, sorry, ni kama baba yangu.
Sasa hivi Sasa hivi
Ni kama baba yangu. Kwa hiyo ni ngumu mtu kuja kuniambia
sasa hivi mnawasiliana lakini?
Hapana, toka taarifa itoke hatujawahi kuwasiliana.
Kwa nini wasiliane wakati ni babako?
Sina nani. Sina simu.
Kuna simu?
Sina simu.
Simu ulikuwa unaitumia ulipotoka Kenya?
Amekupuuza na simu?
Hapana.
Yaani simu ninayo lakini sim card sina.
Yaani line ya simu hauna.
Eh, basi tu.
Kwa nini hauna line ya simu? Au upendelei mambo hayo? Okay, so far mimi nataka kujua nini kilitokea huko Nairobi, kwa sababu kuna maneno mengi yanazungumzwa, mara sijui oh, alikuwa anakutaka na mambo mengi.
Bado sijapata.
Hebu tuambie kinachoendelea.
Hakuna kitu kama hicho jamani, watu acheni kumsingizia baba watu mambo kama hayo. Yapo mengi ambayo yametokea na naamini kuna siku ye mwenyewe atakuja na atayazungumzia, lakini mimi siwezi kuzungumzia chochote, ila ndio hivyo, nimetoka for good.
Na kauli yako moja ulisema kwamba hautaki kushindana na mtu mwenye nguvu. Kipindi unatoka Chieflootmusic aliwahi kukuambia labda vitisho vyovyote kipindi unatoka?
Hapana, hamna kitu chochote. Mtu tu mwenye akili timamu wa mwenyewe tu ukiangalia unaona utashindana na pesa. Thank you.
Sawa, kwenye kauli yako ambayo uliozungumza kuhusiana kwamba ulishtuka baada, yaani umeshtuka kama sisi ambavyo tulivyoshtuka kuona kwamba taarifa ya kuachana na Pipijojo kusimamiwa kimusic. Inaonekana kulikuwa na sababu labda behind mpaka wewe ukaachana rasmi kabisa na Chief Godlove kwenye masuala mazima ya kimusic. Sababu ilikuwa ni nini hasa? Wewe ndio ulikuwa unataka kuacha kusimamiwa na Chief Godlove ama yeye alikuwa anataka kuacha kukusimamia wewe?
Hapana, tulikuwa tuna conversation ambayo tulikuwa tuna chat usiku ule kabla ya mimi kutoka, yaani kabla ya hilo tangazo kutoka. So katika kuchati kuna mambo ambayo tulikuwa tuna chat, yaani kama vile tulipishana kidogo. Katika kuchati akawa ameniuliza, mbona hizi SMS zako ni kama unataka kujisimamia mwenyewe? Nikamwambia ni kweli, natamani, yaani natamani ingekuwa hivyo, kwamba natamani ningekuwa mwenyewe kuliko hivyo. Kwao baada ya hapo asubuhi ndo nikakuta.
Sawa, Nairobi, kwenye masuala mazima ya Nairobi, wewe pengine ndio ulianza kurudi hapa Dar es Salaam kabla ya Chief Godlove?
Chief kwani yupo da?
Hayupo bado.
Yes, mimi ndo nilirudi mwenyewe.
Sababu ipi iliyokufanya urudi kutoka Nairobi?
Sababu zipo nyingi jamani, ambazo zitaleta sitofahamu kwenye mitandao.
Okay, sawa. Hapo hapo kwenye sitofahamu Pipijojo.
Nimesikia
Mimi nataka kujua ulitoka vipi Nairobi kuja Tanzania? Ulitumia usafiri gani na ilikuwaje kwaje? Accommodation zilikuwaje na vitu kama hivyo. Kwa sababu umekuzwa kwenye ubrandi na thamani nyingi, pesa za kutosha.
Nilitumia gari.
Yaani hata sisi wenyewe tunakuja lakini tunajua kwamba tunazungumza na mtu mkubwa kwa thamani uliowekewa. Hebu nataka uniambie situation zote.
Yes. Nilitumia gari kufika Dar.
Gharama alilipia nani?
Yeye.
Yeye mwenyewe.
Mm.
So far sasa hivi uko wapi na nani ambaye anakusimamia sasa kwa sasa hivi?
Niko tu mwenyewe, sisimamii na mtu yoyote.
Okay.
Nipo tu.
Usiku wa kuamkia leo ametangazwa msanii ambaye anaitwa Scorpion King. Na msanii huyu inasemekana kwamba alifahamika kupitia challenge ambayo alifanya kwa Pipijojo.
Mm.
Kwanza unamfahamu Scorpion King na mshala hapa kuonana?
Ah, mi namfahamu kwa sababu mimi nilikuwa na rap TikTok. Kwa yule si alikuwa anaitwa Tigan.
Eh.
Yes, kona nisiseme simfahamu, namfahamu vizuri sana na najua kuwa anajua.
Umebariki kama dada kiongozi wa lebo?
Mimi sio kiongozi na mimi sio ambaye
Lakini wewe si msanii wa kwanza kusimamiwa na chifu. Umebariki hilo?
mimi sikusimamiwa, mimi nilisaidiwa. Kwa mimi siwezi kusema kwamba nibariki. Na maana kama Tigan yeye ndo atatakiwa aseme kwamba sasa hapa mimi kaka mkubwa nabariki fulani aingie kwenye lebo hivyo.
Je, uko tayari kusaidiwa kwenye lebo ya Chief Godlove?
Hapana,
Kwa nini hauko tayari?
kwa sababu tu naona muda bado.
Muda bado.
Yes.
Nini ambacho hautaja ukisahau katika care ambayo ulikuwa unapewa na Chief Godlove kwenye masuala mazima ya muziki wako?
Nilionyeshwa kwamba baba anatakiwa awaje. Unajua mimi sikupataga zile care za kwamba unaona huu muda unatakiwa ukalale, huu muda hutakiwi kufanya kitu fulani, huu muda unatakiwa upumzike, huu muda unatakiwa ule, huu muda, yaani hivyo vitu ni vitu ambavyo sikuwahi kuvipata. Kwao alinikea kama baba.
Chief aliwahi kukupa kiasi gani kikubwa cha pesa utumie wewe mwenyewe? Akakupa ni wewe mwenyewe utumie.
Kwa kweli siwezi kujua kiasi kwa sababu mimi nilikuwa natembea na kadi. Si mlikuwa mnaniona natembea na kadi au? Yes, kwa niko tu.
Kuna namna unahamisi maisha kwa Chief Godlove?
Baada
Ah, nikisema kwamba siamisi nitakuwa muongo kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda jamani umaskini, anapenda kuteseka hivyo. Kwa hiyo namisi sana babangu, namisi zile moments za mimi na yeye.
Labda kuna siku alikupigia labda simu labda kutaka kujua kwamba labda mtoto wangu unaendeleaje na vitu kama hivyo baada ya kuondoka.
Sasa atanipigia wapi na wakati nimekwambia sina sim card?
Laini imepotea ama imekuwaje mpaka unasema huna line?
Iliandika tu no service.
Laini ulisajiliwa?
Unajua kwamba hiyo in case unaiongelea hapo. Niliandika tu no service.
Ah, iandika tu no service.
Yes, niliandika tu no service.
Okay, kitu ambacho nilikuwa nataka kufahamu Jojo, baada ya kutangazwa kwamba umeondoka kabisa pale na hauko na usimamiwi tena pale, viewers wako ambao walikuwa wamefika mpaka mamilioni ya watazamaji wakashuka ghafla, hiyo nao ilisababishwa na nini? Na je, hii ulijisikiaje baada ya jambo hilo?
Cha kwanza ile ilikuwa ni account fake.
Eh?
Ile haikuwa account yangu. Unajua kipindi tumepandisha Chakacha, watu wengi walipandisha.
Ndio.
Hebu angalieni video ziko ngapi tu. Ziko nyingi. Kwa hiyo ile sio account yangu. Account yangu yenyewe I think waliziweka video private. Ndio maana waliziweka private baada ya watu kusema mbona ina views 50,000, wakazirudisha ili watu waone kwamba views ni kweli milioni 2 na then akazitoa.
Na aliyekuwa anafanya hivyo ni nani?
Mi sina account yangu yoyote. Account zangu ambazo ninazo ni Instagram, TikTok na Facebook.
Sasa kwa nini palikuwa panapostiwa kwamba viewers wamefika milioni 1, mara ndo haijawahi kutokea msanii kama huyu kulingana na situation zote ambaye akafanya vizuri? Kwa nini ilikuwa inakuwa hivyo? Na wewe kama msanii ulikuwa kwa nini unaruhusu uongo wa msanii?
Kivipi ni uongo? Account yangu mimi ilikuwa ina views wamefika milioni 2. Hii nyimbo ambayo nimefanya na Country na Chidi ilikuwa ina views milioni 1. Views ilikuwa ni wa kweli, ila kilichotokea ni kwamba baada ya mimi kutangazwa kuwa sipo tena Chief Loot, yani sipo tena na yeye, walizitoa zile video ili watu wasiendelee kuona ile account yangu, yani zilishushwa zile video.
Okay, Pipi Jojo, thamani yako ni kubwa sana kwenye industry ya muziki na watu wengi wanakuheshimu kulingana na kipaji kikubwa ambacho unacho.
Thank you.
Labda utuambie Pipi Jojo, umejipanga vipi sasa katika mwanzo huu mpya ambao umeuanza kwa kishindo na tumeona umeweza kufika katika media kubwa hii Clouds kwa ajili ya kuweza kuhojiwa. Umejipanga vipi sasa kwa mashabiki zako? Unawaahidi nini?
Kwa kweli sasa hivi mashabiki zangu ningependa tu waniombee kwa sababu siwezi kusema eti nimejipanga au ni muda mchache sana toka nitoke. Still nahitaji muda wa kufikiria, still nahitaji ushauri kwa watu wakubwa kwamba nitafanyaje. Si sielewi ni njia gani ambayo natakiwa kufika kwa hapa nilipo, natakiwa kupita wapi.
Okay, wimbo wako mpya umeutoa, lakini tunaambiwa tena wimbo umeshushwa. Hiyo inasababishwa na nini? Nani anafanya hivi?
I think ni maybe sikuweka vitu sawa kipindi na upload au matatizo tu ya kimtandao, siwezi jua, unajua, msifikirie sana vitu negative. Kwa wimbo wangu pale ambapo utakupo sawa, nitapandisha tena kwenye platform hivyo, lakini naomba tu waende waka subscribe kwenye YouTube channel yangu mpya.
Sawa, kwenye kuachana na Chief Godlove kukusimamia, umesema umepewa akaunti yako ya Insta, akaunti ya TikTok pia. Pengine kwenye digital platform zingine za kuuzia music hauna akaunti, labda Spotify, YouTube na nini na nini, na sababu ipi ilipelekea mpaka usipewe hizo platform za kuuzia music?
Kiukweli sina account, na hata hizi zenyewe nilizo nazo, unajua umekaa na kitu lakini unahofia kwamba muda wote utaamka hakipo.
Kwamba
That's what going on. Yani kwamba niko na account zangu za Instagram, YouTube, Instagram, TikTok na Facebook, lakini mi pia niko na wasiwasi kwamba nitakuwa nazo hivyo, kwa sina account hizo nyingine, yani YouTube pamoja na platform hizo nyingine sina.
Kwamba wewe ulizichukuaje hizo account? Kwa mantikio inaonekana kuna namna mambo yalikuwa hajakaa sawa, pengine ulizichukua labda chief alikuwa hajui kama umechukua account ya Insta, account ya TikTok. Hem, tuelezee account zako hizo zingine ulizichukuaje mpaka hizo zingine zikashindwa kubebeka?
Hapana, sio kwamba alikuwa hajui. Kipindi ambapo tunaongea, mi nilivyoona baba amepanic, ikabidi kwa sababu mi namjua babangu. Akipanic huwaga hasikilizi mtu. Na nikajua kwamba endapo zile akaunti zitaenda kule kwao, hawatonipa nafasi ya kunisikiliza. Lakini endapo akaunti zikiwa kwangu mimi, mi nina uwezo, yani tuna uwezo wa kuongea na, yani tukaongea vizuri, mi nina uwezo wa kumsikiliza baba na respect zote, haijalishi niko sijui vile umekosewa au nini, naweza kumsikiliza. Lakini endapo yeye ndo angekuwa nazo hizi akaunti leo, mimi nisingekuwa nasikiliza. Yani mimi nani angenisikiliza? Ningeenda wapi kwamba sasa jamani, sijui akaunti zangu sina, ningeenda wapi? Haya, unaenda kutoa sababu gani inayokufanya wewe usiwe na akaunti? Ndio yanaanza mambo ya kuongea mambo ambayo yashatokeaga huko, mshafanyiana mambo ambayo hayafai kuongelewa kwenye mambo ya media.
Yeah.
Kwa hiyo nilibadilisha password, nikabadilisha na kila kitu, ili mradi nikiwa nazo mimi najua kuna mazungumzo yanaweza yakaendelea, lakini yangekuwepo kule kuna mazungumzo yasingeweza kuendelea. Kwa hiyo hicho ndio kilichofanyika.
Mpaka mimi nina akaunti zangu hizo.
Hiyo sawa. Umesema kwamba hapo kuhusiana na hizo akaunti na nini na nini, na nyuma kidogo ulisema kwamba ulishawahi kuwa pia winga. Kwa sasa hivi mtu akikwambia urejee kwenye hizo mbanga za winga, huku unaendelea na mishe zako za kimusic, upo tayari kurejea?
Unajua maisha yanakupeleka sehemu yoyote. Kwa taangalia ni biashara gani ambayo inanifaa, nitafanya. Kama sio biashara, yani hivyo, kama nitapata shows, kama nitapata matangazo ya kufanya, nitafanya chochote kile ili mradi nipate kipato.
La mwisho kwangu, nilisikia pia hapo hapo kwenye issue ya Nairobi, ulirudi kwa sababu ulikuwa unaumwa. Ulikuwa unaumwa, ni kweli ulikuwa unaumwa?
Hapana, sikuwa naumwa. Mimi nimeumwa baada ya kufika. Yaani ile baada ya kufika Dar mimi ndo nikaanza kuumwa.
Baada ya kufika ulikuwa unaumwa nini?
Ilikuwa tu imetokea ghafla, nikaambiwa sijui pressure imeshuka hivyo.
Pengine ulishawahi kumwaga pressure huko nyuma?
Sijawahi.
Hiyo ndio ilikuwa ni mara yako ya kwanza.
Eh.
Na maendeleo ya sasa hivi yapoje?
Na niko sawa, si kama hivi mnaniona niko poa.
Baada ya Chief Godlove kuondoa kwenye lebo yake, kuna msanii au lebo ambao ushawahi kukucheki?
Huenda wamenicheki, lakini yani bado siwezi, sina nguvu ya kwenda kupitia social media hivi kuangalia kwamba bado.
Sawa, na hizi taarifa ambazo watu wanazoziongelea, nadhani wewe mwenyewe pia unakutana nazo mitandaoni kwamba Pipi Jojo na Chief Godlove yuko hivi na hivi. Ni taarifa ambazo zinazungumzwa sana.
Yukoje?
Wale wanasema kwamba kuna kanamna pale, yani kwamba
Kapi?
Yaani labda mahusiano naye na vitu kama hivyo.
Nyosha.
Wakasema mara una mimba au ujauzito wake.
Mtu mwenye mimba yuko hivi.
Sawa.
Pengine tumalize na hili hapa, neno lolote kwa mashabiki wa Pipi Jojo.
Nawapenda sana, naomba msiache kunisupport, msiache kunishauri kwa sababu nawategemea nyie, sina mtu mwingine zaidi yenu mashabiki zangu.
Swali la mwisho hapo, watu washazoea kukuona na midoli na leo vipi? Icon yako imeenda wapi?
Outfit yangu ya leo ilikuwa haitaki mdoli, that's why.